Youth ya Barcelona akiwa kijana mdogo sana, akaendelea na yeye amekuwa ni mwana Barcelona wa asili, wanajiita Catalonians, ambao wao wenyewe wanajivunia kabisa kama ni watu wa county ya Catalunya. Na kwa hivi sasa yeye kwenda Japan, mimi naona kwa sababu alikuwa amesha umri wake amesema kwamba umekuwa mzito saizi, miaka karibu sasa inagonga, na kwa hiyo ameona afadhali apeleke ujuzi wake nje zaidi, ambao huko mwambie atasaidia vijana wengine upande ule.
Manake miaka 34 hivi sasa.
Mimi sioni kama yeye anafuata pesa, kwa sababu kama ingekuwa anafuata pesa engetoka katika Barcelona katika miaka yote ambayo amekuwa amejiunga na Barcelona. Wengi ambao wanakwenda wakifuata pesa, anakuwa miaka miwili katika klabu hii, anaenda klabu nyingine, basi wale ndio hufuata pesa. Lakini yeye mimi naona amekuwa mchezaji wa dhati katika klabu. Kama sisi pale zamani tulikuwa vijana, mimi klabu yangu Mombasa ilikuwa inaitwa Faisal, na Faisal ilikuwa ikiwatoa wachezaji wazuri sana wakati ule wetu. Kwa hiyo nawashukuru. Kwanza ningependa kumwambia gavana Mombasa, kuna mchezaji wetu mzee hapa juzi alikuwa anaitwa Ali Kajo, saizi ni mgonjwa. Kwa hiyo ningeomba wachezaji wote, nimeona Ricky Solomon hapo Mombasa anamkusanyia pesa, na hizo pesa zinaweza kumsaidia wakati huu katika shida zake. Kwa hiyo wachezaji kama wakianza kuzeeka kama saizi, wao wanapeleka ujuzi wao nje, na sisi katika Kenya polisi yetu ni lazima tuone wale wachezaji wazee wakianza kuzeeka katika kila mchezo. Ukianza kudidimia katika nguvu zako, miaka 15 ni mingi sana katika mchezo. Kwa hiyo mimi naomba kwamba mchezaji kama huyu ni mfano mzuri, amekuwa mwanaasili katika Barcelona na aendelee kule Japani kupeleka asili zake za Barcelona.
Naam, tukizungumzia ndondi, kuna watu wengi hapa, mashabiki wengi unao kutoka pande zote Kenya wametuma jumbe, naona kutoka pia maeneo ya Kisumu wanasema ndondi sehemu kama hizo bado haijakita mizizi, ndondi bado si kama ile miaka ya zamani ambayo inajulikana. Kama mwenyekiti wa shirikisho na kama miongoni mwa viongozi wa chama cha ndondi nchini Kenya, ni kitu gani ambacho mnafanya ili kuhakikisha kuwa ndondi inaenea kila mahali na kunapatikana vipaji vya ndondi kutoka kila sehemu nchini Kenya?
Bula, ni wazo zuri sana umekuja nalo, na umesema ukweli. Wakati tulikuwa pale ndondi, ndio unaona vijana wa Kisumu wanalalamika saizi na Mombasa wanalalamika. Tutaitana kabla ya uchaguzi wa KPBC, na hivi karibuni nitakwenda Mombasa ali mwezi wa 6. Huyo chairman wa Amateur anafungua klabu kubwa, ameweka ring kila kitu huko, tumeshauriana ili twende mashinani, kwa sababu michezo inasaidia sana kuunganisha binadamu. Kwa hiyo mimi hata nitajaribu kuwashauri, mimi nitakuwa mshauri, sitaki kitu chochote katika saizi. Nataka kuwashauri vijana wetu ambao uchaguzi ukija, mimi nitakuwa pale kama mshauri, na nitahakikisha wale viongozi wako pale sio wale wanataka kutumia wachezaji au maboxers wetu kwa manufaa yao. Hiyo mimi sintakubali. Nitahakikisha safari hii tumetengeneza timu yetu ya boxing sawa sawa, masponsors wako na marafiki zangu. Juzi juzi uliona hapa mwaka jana nilileta ile Fox TV. Wale ni marafiki zangu wa kutoka Amerika. Wanasema wakiwa tayari uchaguzi tukifanya, watahakikisha tunapeleka boxing mashinani. Kisumu tutakwenda, Machakos tutakwenda, Busia tutakwenda, Mombasa tutakwenda, kila pahali nitahakikisha boxing imerudi katika hadhi yake.
Naam, na katika mikakati, maanake mara mwisho tulikutana ilikuwa ni katika ule mkutano ambao kulikuwa na semina ile ama warsha ya waamuzi, na Hussein alikuwa hapa, mwenyekiti wa ndondi barani Afrika, ili katika mikakati ya kusafisha jina la ndondi nchini Kenya. Kwanza ilienda vipi ile warsha mpaka siku ya mwisho, na picha imeenda vipi katika bara la Afrika kuwa Kenya ikoje katika ndondi?
Unajua ile washa ilikuwa kama ingekuwa sio chairman ambaye yuko sasa, ile washa ingetupatia aibu sana katika Kenya. Sitaki kurudi nyuma, lakini baadaye nilimpigia simu yule president wa Afrika, tukaongea vizuri katika washa ambayo inasaidia kwa sababu hiyo ndio mwanzo wa kuona stage 1 na stage 2 katika mchezo wote, wale ambao watakuwa wanasaidia boxing wanatoka katika hizo washa. Kwa hiyo mimi nafahamu kulikuwa na makosa hapa na pale, lakini tutarekebisha. Katika mchezo usigombane na mtu.
Michezo ni mambo ya kuunganisha watu, na mimi nazungumza kwamba yale yalitokea katika nchi yetu ya Kenya, nashukuru waziri alijaribu kuingilia, tukazungumza vizuri, atasaidia hivi sasa. Kwa hiyo katika mambo haya ambayo ya michezo, kazi yetu sisi itakuwa ni kuhakikisha kwamba wanamichezo wanasaidika kwanza kuliko kila mtu yote. Katika sponsorship vile unaona, nimeona wanajaribu saizi wamerudisha. Kwa hiyo Bula, mimi najua kwamba kama viongozi ambao tulikuwa pale tukaenda pembeni kidogo, tutarudi wote, tutaitana wote ili tuweze kuona ushauri ambao tutawapatia watoto wetu ambao wako nyuma, ambao wengine wanataka kuja. Tusiwe na uoga, tusiwe na uchoyo wa kuweza kuwasaidia, kwa sababu ukiwa lazima wapatie ile ujuzi wako ambao uko nao, na Mungu atakusaidia.
Na katika ufadhili wa ndondi hali ikoje nchini Kenya? Maanake wewe bila shaka unajua, tumeona raga wamekumbwa na matatizo si haba katika ufadhili, maanake tangu mdhamini aliokuwa ajiondoe mapema mwaka huu wamekuwa wakitapatapa kutafuta mfadhili, hadi hivi sasa wanakuja mmoja mara wa pili ambao wanatoa fedha ambazo pengine haziwatoshelezi. Kandanda tuliona alitoka alafu akarejea tena. Ndondi ikoje kwenu ama habari yenu ikoje?
Ndugu yangu, kwanza ningependa kushukuru sana kwa kuwa na huo moyo wa kuweza kuhurumia watu wetu wa boxing. Tumeumia sana miaka mingi, miaka mingi tumeumia sana. Wafadhili wameona kama boxing ni mchezo ambao hauwezi kufadhilika, na hiyo ni aibu kubwa sana. Na ukienda katika nchi zingine zote, South Africa wametuzidi. Kwa hiyo mimi naomba wale wafadhili, SportPesa walijaribu wakafadhili dada yetu kidogo ambaye amekuwa bingwa wa dunia, wamemfadhili wakatoa. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali ijaribu kushauri hizi au vyombo vya wafadhili wajaribu kuona ndondi ni kitu ambacho ni cha maana zaidi, ambacho kinapunguza mambo mengi katika mambo ya nchi, katika nchi, watu wasiende kufanya mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo sisi tutajaribu kugonga milango ya wafadhili, tutaongea na SportPesa, tutaongea na kila mtu ambao watu wa viongozi watachaguliwa, tutawasaidia ili waweze kuona kwamba katika ndondi inarudi ile hadhi yake. Tutamsaidia chairman wa amateur, tutasaidia wale machairman katika profession, tutasaidia katika mambo mengi katika ya michezo, ili tuweze kuona nchi yetu imerudi pale pale ambapo tunatakikana kuona, tusionekane sisi wachoyo katika mambo. Sio hapa peke yake wafadhili hawatoi. Katika ndondi nchi nyingi nimeona, hata Uingereza wafadhili wengine wanaogopa. South Africa ni wamekuwa wamejaribu, lakini mimi ningeomba wafadhili waje tena warudishe kama vile ilikuwa zamani. Tusker walikuwa wakifadhili, Telecom walikuwa wakifadhili, nani walikuwa wakifadhili. Imekuwaje saa hizi watu wanaiba mapesa mengi katika eneo la Yes, hatujui anaenda wapi. Kwa hizo pesa zingesaidia katika ufadhili wa watu wetu ambao wanaumia. Kwa hiyo mimi naomba makampuni msione aibu. Ndondi ni mchezo mzuri sana, unasaidia kila mtu katika dunia, unarekebisha tabia za watu, unakuwa mtu ambaye mtu unaheshimika, alafu ukiwa champion unakuwa respected, unabadilika, mtu unakuwa mtu ambaye unaheshimika katika dunia nzima.
Unadhalilika. Mwisho kabisa, tumesalia na sekunde chache, tuzungumzie kuhusiana na ndondi. Mambo yote ambayo umezungumzia mambo mazuri, mambo ambayo yataenda kufaidisha ndondi nchini Kenya ili kukuza mchezo huu. Tukiangalia nchi za nje, kina Manny Pacquiao, kina Floyd Mayweather Jr, kina Anthony Joshua, miongoni mwa watu ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi ni wanandondi. Je, unaona miaka inayokuja tutafika mahali kama hapo Kenya? Kwa sekunde chache.
Tulikuwa na wachezaji walikuwa wamefika pale kama hapo. Tulikuwa na David Kamau alifika akiwa States. Tulikuwa na wachezaji wengi ambao tulikuwa na mwingine Mushoki walifika. Tulikuwa na wengine walikuwa wanakwenda kufika, lakini sasa unajua kwa sababu ufadhili na watu wakawa wanaona kwamba hapa haitawezekana huu mchezo, labda wanaona kama ni mchezo ambao hauwezi kufadhilika. Sisi tunasema kwamba tutaanza kwenda chini pale, turudishe, tuweke discipline kwanza. Discipline kitu cha maana, turudishe discipline na viongozi. Wale viongozi, mimi nataka kuambia wale viongozi wanataka kuja kuchukua na kuchukua uongozi ili kwa sababu wajineemeshe wenyewe, hatutakubali. Tunataka wale viongozi watakaokuja, hata kama uende katika siasa, rudi katika mchezo. Hata wewe uende wapi, mchezo unasaidia. Sio uje katika michezo unataka wewe uende katika siasa zako Alafu wache wana michezo wanaumia, tutadili na wewe.
Habari wameipata bila shaka. Rick John Ngugi, asante sana. Huu mwaka timu za Afrika zitar vibaya sana timu nyingine, lakini hatimaye Brazil itatoa taji. Asante sana Athman Meli, Eldoret tunawapata vizuri. JKT mtaonesha mechi za kombe la dunia. Mechi tutaonesha, lakini tutakupatia matokeo na matukio kadri yanavyotokea katika nyuga mbalimbali kombe la dunia, lakini usisahau fainali ya dimba la klabu bingwa barani Ulaya.